Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bwana, kwa moyo mkunjufu na moyo safi kabisa niseme shukrani na asante za nguvu kwa wewe ambaye umekubali kuchuna bando lako na kuendelea kufuatilia video zetu za Nyundo TV. Alafu pia niseme shukrani za nguvu kwa yule ambaye amekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kwa ambaye bado hajasubscribe, point ya msingi kwamba wakati video yako inapokuwa ina play hapo chini kidogo mkono wa kulia katikati hivi kuna maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, fanya kugusa hayo maandishi, alafu kuna alama ya kengele itatokea, fanya kugusa na hiyo alama ya kengele, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kwenye YouTube channel yetu. Nikukumbushe tu ya kwamba kwa habari zote na taarifa zote na info zote, ziwe ni za burudani, za kisiasa au za michezo kwa ujumla, Nyundo TV ndio sehemu sahihi. Yes, bwana, kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu, kuna taarifa ya msiba ambapo kupitia kwenye ukurasa wa Instagram pamoja na Twitter wa Mheshimiwa Rais Madam Samia Suluhu Hassan aliweza kuposti ya kwamba nimehuzunishwa na kifo cha Teddy Mapunda. Tumepoteza mwanamke hodari, mchapakazi, mbunifu, mahiri na aliyekuwa akithibitisha kwamba ambaye kwa akithibitisha kwa vitendo ya kwamba wanawake tunaweza. Nitamkumbuka kwa jinsi alivyojitoa kwa chama na serikali kwa ujumla na alivyoipenda nchi yake. Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina. Hayo ni maneno ambayo yalikuwa yamechapishwa kwenye ukurasa wa Twitter pamoja na ukurasa wa Instagram wa Madam Samia Suluhu Hassan, Madam President, pamoja na ule ukurasa wa Ikulu Mawasiliano, ukurasa ambao mara nyingi unakuwa unaposti vile vitu ambavyo vinakuwa vimeandikwa kutoka kwenye ukurasa wa Madam President. Tukiachana na taarifa ambayo Madam President alikuwa ameiposti hiyo taarifa ya msiba, mtu mwingine ambaye aliweza kuguswa juu ya kifo hiki ni Majizo. Nataka kusema ni mkurugenzi wa EFM Majizo, alikuwa ameandika, alikuwa na machache naye ambayo ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kufuatia kile kifo cha Madam Teddy. Yes, na Majizo kama Majizo naye aliweza kuposti picha pamoja kuonesha kwamba jinsi gani ameguswa na msiba ule. Alikuwa ameposti picha ambayo ilikuwa yeye na marehemu Teddy Mapunda, na aliweza kuandika ujumbe ufuatao. Anasema, jambo moja tu ambalo huwa linanisikitisha, juzi tangu nifunge ndoa sikuwahi kuchange au kubadili DP picha ya WhatsApp ambayo nimeweka picha ya mke wangu, ila jana tu nilikuwa nimeweka picha ya Teddy Mapunda dada yangu. Sasa sikujua kwamba ndiye atakufa au ni kwa nini. So kitu ambacho Majizo alikuwa anajaribu kushare na sisi ni jinsi alivyokuwa ameguswa na kifo hiki na kueleza kwamba tangu mwanzoni hakuwahi kuchange au kubadili DP picha yake WhatsApp, lakini jana tu alikuwa ameweka picha ya Madam Teddy Mapunda, lakini mpaka sasa amepata taarifa za msiba. So naweza tukasema kwamba Watanzania kama Watanzania tumeondokewa na jembe. Madam Teddy Mapunda ni mchapakazi kama Madam President alivyokuwa anamsifia. So kitu cha msingi tu kwamba tujaribu kumwombea kwa Mungu, Mungu ailaze roho marehemu mahali pema peponi. Yes, Watanzania kwa pamoja tuna wajibu wa kumwombea Mungu amlaze mahala pema na Mungu hampokee ampeleke kule ambapo ni sehemu sahihi. So unaweza uka drop comment yako kwa chini hapo ukaongea lolote. Actually ni maneno tu ya kuipa pole familia ya Teddy Mapunda na Madam President kwa ujumla. Unaweza kuongea lolote kuonesha kwamba umeguswa na msiba huu. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen.